Mnafuata nini hapa?
Umeharibu maisha yangu.
Amina. Amina. Ameharibu maisha yako. Ni ya kweli anachokisema?
Nisamehe ndugu yangu.
Sasa nakusamehe kwa kipi Kanusu?
Nisamehe Kageni.
Eleza yote.
Sawa. Taeleza ilivyokuwa. Ilikuwa hivi ndugu yangu.
Amina. Vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
I say. Sio Amina ambaye nilikuwa namfahamu mimi.
Kwa nini nikoje?
Maana Amina ambaye nilikuwa namfahamu mimi sio huyu wa sasa hivi. Hebu jiangalie Amina. Amina sasa hivi umepauka, yaani umechakaa. Kwa nini lakini unakubali kuwa hivi? Sasa sikiliza Amina. Sawa? Nakuomba siku hii moja tu.
Ya nini hiyo siku?
Kubali kuwa na mimi.
Mimi ni shemeji yako ujue.
Habari za ushemeji zinatoka wapi? Atakayejua huku ni nani? Hebu jifikirie.
Hapana.
Wewe yupo kule. Sisi tuko wawili tu huku. Atakayetuona nani?
Mimi naogopa. Siwezi.
Usiogope. Usiogope sasa, sikia.
Siwezi.
Usiogope. Sawa? Usiogope. Amna.
Siwezi mimi.
Baada ya hapo kanifuata, kaniambia kuwa
Mbona umepoa sana Amina? Shida nini?
Kanusu, kuna jambo fulani nataka nikwambie.
Wala sijali, wewe niambie tu. Tatizo ni nini?
Ujauzito wako umetoka.
Unasemaje?
Ujauzito wako umetoka.
Amina. Unaniona mimi mtoto? Au umekuja hapa kwa ajili ya utani, si ndio? Utaniambiaje kirahisi hivyo kwamba mimba yangu imetoka? Hivi unataka uniambie mimba inatoka kirahisi, si ndio? Ujauzito unatoka kirahisi Amina? Au umeamua kutoa makusudi? Fikiria ni jinsi gani umetumia nguvu kufanya hicho kitu. Leo wewe unaniambia kirahisi kwamba ujauzito umetoka Amina. Kwa nini umefanya hivyo? Kwa nini umefanya hivyo Amina? Umeua ndoto zangu. Nitarajia kuitwa baba muda si mrefu. Leo hii Amina, kwa nini Amina? Kwa nini unaumiza nafsi yangu Amina? Kwa nini? Amina. Kwa hiyo umeamua kunidharau, si ndio? Amina, unanidharau mimi? Mimba yangu umetoa, alafu unanidharau pia Amina.
Kwa hili wazo nadhani itanisaidia. Haiwezekani kabisa. Amina ameamua kutoa mimba yangu mimi ili mradi tu apate nafasi ya kurudiana na mpenzi wake Kageni.
Sasa cha kufanya hapa, nitengeneze kadi feki ambayo itamuumiza naye Kageni, nitampelekea Kageni ili ahudhurie harusi ya Amina. Na hisi akiisoma hii kadi, na hisi Kageni ataumia sana kama mimi nilivyoumia. Na hisi atalia kama mimi nilivyolia. Atakapo akichomoka kwa hivi, wakati sio Kanusu, mimi nitafanya kila njia ili mradi tu Kageni amkose Amina kama mimi nilivyomkosa. Nitahakikisha Kageni hatakuwa na Amina hata siku moja.
Kageni, ndivyo ilivyokuwa ndugu yangu. Naomba mnisamehe.
Kanusu, hivyo wewe huoni haya?
Ndivyo ilivyokuwa ndugu yangu.
Huoni haya?
Naomba unisamehe ndugu yangu Kageni.
Kanusu wewe.
Naomba unisamehe ndugu yangu. Wewe ni rafiki yangu.
Wewe twende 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 twende. Panda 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 panda.
Nimepata furaha yangu, sitaki tena kurudi nyuma.
Haya. Safari njema. Bye. Wasalimie.
Nimemsahau yule alotesa moyo wangu. Kageni bye, Kageni bye, Kageni bye.
Nenda mkaishi salama. Mungu awabariki.
Siamini ninachokiona, kweli nimeamini. Urafiki ni upofu, urafiki ni upofu, urafiki ni upofu.
Hivyo ndio ilivyokuwa.
Ah, pole sana kakangu. Na vipi kuhusu huyo Kanusu? Bado ni rafiki yako?
Kusema kweli, Kanusu nilimchukia sana. Niliamini yeye sio rafiki bora. Lakini niliwaza kwamba hii chuki nitaishi nao mpaka lini. Kusema kweli, sasa hivi sina kinyongo naye. Na isitoshe, tangu ile siku ya harusi aliondoka hapa kijijini kutokana na aibu aliyoipata, na sijui alienda wapi.
Hivi kaka, na vipi kuhusu Amina? Ikawaje?
Amina, Amina, Amina. Mara nyingi sipendi kutaja jina lake. Amina naye ile siku ya harusi ndio ilikuwa mara yangu ya mwisho kumtia machoni. Natumai sasa atakuwa anaishi salama na ndoa yake. Nikwambie kitu kimoja. Kwenye maisha kuna safari ndefu sana. Lakini kwa akili yako jua kitu kimoja. Mwanamke si ndugu yako, bali mwanamke ni rafiki yako. Hata ufunge naye pingu ya maisha, lakini kuna muda ukifika mnaweza mkachukiana sana. Nilimpenda sana Amina wangu, lakini ya walimwengu ni mengi. Kwa sababu umekuja kwa lengo la kuandika story kwenye kijiji hichi, basi hiyo ni story yangu ya maisha, unaweza ukaiandikia.
Pole sana kaka kwa mambo uliyopitia. Cha kumshukuru Mungu bado upo hai.
Mdogo wangu, mimi naona ni muda sasa umeenda. Hebu ngoja niondoke.
Yako nimeisoma vizuri na nimeipenda. Kwa mantikio basi hata pesa yangu nikiwekeza hapa najua tunafanya vitu vinaeleweka.
Ndio.
Au sio mdogo wangu?
Ndio.
Yeah, nikupongeze kwa hilo mdogo wangu.
Asante boss.
Umefanya kitu kikubwa mno, hata sikutegemea kabisa. Movie yako mpaka nimeipenda kwa sababu inaelimisha jamii. Hivyo ndo tunahitaji vitu kama hivyo. Sawa mdogo wangu.
Sawa.
Hivi jina story ya movie yako inaitwaje?
Jina hiyo movie nimesha design huko mbele. Angalia hapo mbele.
Kageni, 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 Kageni.